Good morning, children of light. We are here again to receive the word of God that is our strength. Our eyes, our mind, and our hearts are open through the word of God, which is the light of the world. So tuko hapa kusoma maandiko kuhusu maji ya uzima wa milele. We are here to read about the word of God, about water. What is this water that Jesus was talking about with the Samaritan woman? Let us read in the book of John, chapter 4, verse 14. Let us read. Jesus answered, "Those who drink this water will get thirsty again. But those who drink the water that I will bring them will never be thirsty again. The water that I will give them will become in them a spring which will provide them with life-giving water and give them eternal life." What is this water ambaye Yesu anaongelea? Ule mwanamke Msamaria alikuwa anaenda kuchota maji kwa ile kisima na imeishi kuchotwa. Ni kisima kilichochimbwa na Yakobo. Ukikumbuka ni ile kisima ya kwanza ambaye Yakobo alichimba ikaenda, ya pili ikaenda, ya tatu ndio ilifaulu. Hiyo ndio kisima ambacho hule mwanamke wa Samaria anaongelea. Lakini Yesu alimwambia, unajua hii kisima, ukikunywa hii maji ya hii kisima hautakuwa unatosheka. Lakini kuna kisima ya maji ya chemichemi hai ambapo utakuwa unakunywa na unatosheka. Katika ufunuo wa Roho Mtakatifu, Mungu anakuambia kwamba kisima ambacho Mungu anaongelea ni neno la Mungu. Ukilishika na ulifuate na ulieke ndani yako, hili ndio neno unaishi kukoroga lile neno ndani yako, katika mawazo, katika moyo. Kama maandiko imesema in the book of Psalms 23, inasema ya kwamba I'll prepare a table for you in the presence of your enemy. Unaanza kuelewa, hey, Mungu amenipromise ya kwamba ataniandalia meza mbele ya maadui zangu. Mungu naamini. Sasa unaanza kukula lile neno deeper and deeper. That is the stirring of water. Unakoroga ile maji, unashiba akili, unasikia hauna kiu kwa mawazo, hauna kiu kwa roho, hautakuwa na kiu tena. Kama una amani, Yesu amekuahidi ya kwamba utapokea amani ya milele na milele katika Philippians 4 verse 7. Ati I'll give you peace that surpasses human understanding. This is water. Kunywa hiyo neno utosheke. Kama umeambiwa ya kwamba nitakushika na mkono wangu na sitakuachilia, kunywa hiyo neno na utosheke. Amekuambia kwamba nitakulinda, mimi ndio mlinzi wako, nita guide your steps, I'll be the light to your feet. Kunywa hiyo neno, koroga, koroga ndani yako, na ukizidi kukoroga ndio pale sasa unaanza kuwaka moto, unaanza kukuwa na imani ambayo sio ya kawaida. Imani inakujanga kwa kukunywa maji na kukoroga, unatosheka na utakuwa na kiu tena. Lakini ile kisima ya ule mwanamke Msamaria ni kisima ambayo watu wengi wanasema, he, mimi nisipoenda kazi nitalala njaa. Hiyo ni kisima ya kuisha. Imagine kisima ikiwa ndani yako, every time uko na kiu ya neno la Mungu inatoka ndani yako. It is in you. This water is in you. Hii maji unakunywa na glass inaisha kwa hiyo glass. Ikipotea kwa Nairobi Water tunapata shida ile hujawahi ona. Lakini Yesu ni zaidi ya Nairobi Water. Roho Mtakatifu is the living water. He is the living water. Yeye ndio ukikunywa ule Roho Mtakatifu ndio anakupea kitu, unatosheka. Ukiwa na chochote, mahitaji yoyote anatimiza. Yeye ndio msaidizi pia wa kuomba. Yeye ndio kila kitu, yeye ndio anatupea amani. Yeye ndio kila kitu. Ukipata huyu Roho Mtakatifu umepata utajiri mkubwa kabisa. So tujifunze kukunywa maji ambaye ni neno la Mungu. Kama kuna hali unapitia ya njaa, maandiko inasema katika maandiko ya Matthew ya kwamba usijisumbukie na chochote, hata ndege wa angani ni Mungu anawasumbukia. Usijisumbukie kwa sababu imeandikwa ya kwamba katika lile neno umepewa promise ya kwamba wewe hautakuwa na njaa. Mungu atakushibisha. Amekuambia kwa kupigwa kwa Yesu tumeweza kupona. Kunywa hiyo maji na uamini utatosheka. Neno la Mungu ni maji.
Koroga hii maji mpaka ushibe, utosheke kwa moyo, utosheke kwa roho, utosheke kwa nafsi, utosheke kwa kila ango ya maisha yako. Kama ni pesa upati kwa hii mikono. Maandiko inasema ya nini? Katika maandiko ya Deuteronomy 28, nimebariki kapu lako la unga, nimebariki ng'ombe zako na watoto wako, nimebariki. Hawa watoto ni akina nani? Ni hizi kazi ambazo mnaweka. Mungu amebariki na amesema tena ya kwamba nijaribini, muone ya kwamba sitafungua madirisha ya mbinguni inyeshe mvua juu yako. Koroga ile neno, kunywa, weka kwa glasi, kunywa ile neno na uwe na imani ya kwamba ujenge imani kwa kukunywa neno. Drink. Na ndio unaona Joshua 1:9 hadi 1, Joshua aliambiwa ya kwamba tafakari neno la Mungu usiku na mchana, ndivyo utakavyofanikisha njia zako zote. Aliambiwa akunywe maji, akunywe hii neno na hatakuwa na kiu tena. Tujifunze kuamini ya kwamba ukikunywa neno ambalo ni maji ya uzima wa milele, hautapata kiu tena. Na uamini ya kwamba Mungu ndio anakuambia hautakuwa na kiu tena. Aliambia ule mwanamke Msamaria, hii kisima itaisha na utakuwa na kiu tena. Ukikunywa unakuwa na kiu, kwa sababu kweli unapata leo pesa, kesho huna. Lakini Yesu akiwa ndani yako, ambaye ni chemichemi ya maji hai, hakuna siku utawahi kuwa na kiu tena. Nituamini ya kwamba Yesu ametuachia huyu ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni maji ya chemichemi ya uhai. Na tubarikiwe sana.